Kumbuka tunatembea, nauli zinatumika, kazi hazifanyiki, hata kazi ikitokea ni moja. Na niseme tu ukweli, kipindi chote hicho ninaumwa, uchumi wangu ulikuwa ni mgumu sana. Ninaumwa, ukipigia simu marafiki zako uombe msaada, wanakukimbia, wanasema bwana, niko vibaya. Ukipiga simu huku ndugu zako wanakukataa. Nikasema sawa. Lakini kitu kimoja ambacho nilijifunza, nikagundua huenda Mungu tu anajaribu kunifundisha kwamba natakiwa nipite katika njia fulani. Sikulalamika. Lakini cha ajabu kingine ambacho kilikuwa kinanishangaza, tulikuwa hatuna hela, lakini ilikuwa inatokea tu neema ya Mungu. Kuna rafiki zangu hapo nje ya nchi ambao ninafanya nao kazi, walivyokuwa wakisikia ninaumwa walikuwa wananitumia hela, kwamba rafiki yetu anaumwa, wananitumia hela. Na rafiki yangu mmoja yupo Australia, ni brother na nampenda sana na namkubali sana. Ni rafiki ambaye alisimama na mimi katika kipindi kigumu hicho.